Kwenye mwili. Maana taa ya mwili, si Yesu ndiye amesema hivyo? Ni nini? Ni jicho. Jicho lisipokuwa, huo mwili unakuwa nini?
Giza.
Unakuwa nini?
Giza.
Usome 23.
Mathayo.
Maliza hiyo Mathayo, maliza.
Mathayo 6:23.
Ndio.
Basi neno la Bwana linasema, 6:23 kitabu cha Mathayo.
Inasema namna gani? Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini jicho lako likiwa mbovu,
Inasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza.
mwili wako wote utakuwa na giza.
Sasa wacha niwaulize. Nauliza swali. Taa ni nini? Jicho ni nini katika mwili wa kiroho ambao ni kanisa? Ni neno la nini? Sasa swali lingine. Ikiwa basi jicho lako, hilo jicho ambalo ni neno la unabii, likiharibika, basi kanisa inakuwa kwenye nini? Kwenye giza. Tatizo kubwa, hatuelewi mahali tuliko, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea, ni kwa sababu ya kukosa nini? Taa ambao ni neno la unabii. Kwa nini kanisa la Mungu linakaa kama makanisa zingine Maprotestanti? Huyo Yesu tunamwabudu ni mmoja, nini kenye kimetofautisha ni siku. Lakini hatuelewi ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu aliachia kanisa hili ambalo ni unabii. Tunazidi kuwa kwenye giza, tunafanya machama ni kama Yesu arudi, tunaendelea kufanya vitu ni kama Yesu, biashara ni kama Yesu arudi, na tunaendelea mambo mengi kwenye giza kwa sababu hatuelewi. Siasa zikikuja, maandamano, tunaiangalia kama TV, kama siasa. Hatuiangalii kwa jicho la ndani tukaelewa ya kwamba hakika hizi zote zinaelekeza kuidhinisha alama ya Jumapili. Na kanisa linazidi kuwa kwenye giza. Vita ambavyo tumeachiwa hapa ni vita vya uongozi, vita ya sisi kati ya sisi na sisi, na tunaendelea kupigana, tunaendelea kukaa kwenye giza pasipo kuelewa katika historia ya kanisa hili linaelekea wapi. Alafu sisi tunaposimama hapa mbele kuambia kwamba historia ya dunia inakamilika, basi mnasema kwamba you are prophets of doom. You are causing an alarm. Jeremiah alikuwa ni prophet of doom. Watu wengi walikuwa prophets of doom ambao wali